Serikali ya kijeshi inayoiongoza Burkina Faso imetangaza rasmi kuvunja tume huru ya uchaguzi wa taifa hilo, taifa ambayo inachukuliwa kama mwelekeo mpya wa ukandamizaji wa demokrasia, huku taifa likizidi kupambana na wimbi la mashambulizi ya makundi ya kijihadi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotangazwa kupitia televisheni ya taifa ya RTB, jukumu la kuandaa na kusimamia uchaguzi litawekwa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Uamuzi huo umetangazwa kuwa wa kupunguza matumizi yasiyo ya lazima na kuimarisha uhuru wa taifa katika mchakato wa uchaguzi. Waziri wa Utawala wa Ndani, Emil Zabo, alinukuliwa na shirika la habari la AFP akisema kuwa tume hiyo ilikuwa inapokea ruzuku ya takriban dola 870,000 kwa mwaka. Alisisitiza kuwa kufutwa kwa tume hiyo kutasaidia kudhibiti kwa uhuru wa mchakato wa uchaguzi na kupunguza ushawishi wa mataifa ya kigeni. Kiongozi wa kijeshi Captain Ibrahim Traoré alichukua madaraka mwezi Septemba mwaka 2022 kufuatia mapinduzi yaliyotokana na hasira ya umma kuhusu kushindwa kwa serikali ya kiraia kukabiliana na wanajihadi. Awali, uchaguzi mkuu ulipangwa kufanyika mwaka 2024, lakini serikali ya kijeshi iliongeza muda wa mpito hadi Julai mwaka 2029, hatua ambayo inampa Traoré nafasi ya kugombea urais bila vikwazo. Mara baada ya kuchukua mamlaka, utawala wa kijeshi ulitupilia mbali msaada wa kijeshi kutoka kwa Ufaransa, ambaye ni mkoloni wa zamani wa taifa hilo, na badala yake kujiweka karibu zaidi na Urusi. Hata hivyo, mashirika ya haki za binadamu yameelezea wasiwasi mkubwa kuhusu tuhuma za mauaji ya raia, ukandamizaji wa upinzani na kukandamiza uhuru wa kujieleza. Kinyume na matarajio ya usalama kuimarika chini ya uongozi wa kijeshi, kundi la kijihad la JNIM, Jamaat Nusrat al-Islam wal Muslimin, limedai kuhusika na mashambulizi zaidi ya 280 katika kipindi cha miezi 6 ya kwanza ya mwaka 2025 pekee, idadi ambayo ni maradufu ya mwaka 2024 kwa kipindi kama hicho, kwa mujibu wa takwimu zilizothibitishwa na BBC. Licha ya sintofahamu kuhusu mafanikio ya kijeshi ya utawala huo, kumekuwa na ongezeko la kampeni za mitandaoni zinazomsifu Traoré zikitumia deepfakes, video za watu mashuhuri na taarifa potofu, hali inayodaiwa kuratibiwa ili kuimarisha uhalali wake kisiasa miongoni mwa vijana barani Afrika. Hatua ya kufuta tume huru ya uchaguzi inazidi kuzua taharuki ya kimataifa, huku wachambuzi wa kisiasa wakionya kuwa inaweza kuchochea mwelekeo wa utawala wa mabavu katika mataifa mengine barani Afrika ambapo viongozi wa kijeshi wamekuwa wakiongezeka.